Hello dears, assalamu alaikum, karibu Aisha's Kitchen. Leo tunapika chapati za maji zenye mayai pamoja na maziwa. Nzuri, soft, tamu, lakini pia zinanukia mno. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, karibu sana na tafadhali usikose kusubscribe. Bila kuchelewa tuingie jikoni. Hapa nina unga wangu ambao nimeshauchuja. Ni vikombe viwili kasoroba, ni vikombe viwili lakini havijai sana. Nitaweka sukari, chumvi pamoja na vanilla essence. Na kwenye chumvi na sukari unaweza ukaweka kimoja ikiwa utapenda. Viungo na vipimo vyote nitaviweka kwenye description box, hivyo usikose kuangalia. Na kisha nitaweka mayai mawili na maziwa kiasi, na nitaendelea kukoroga taratibu na mwiko mpaka itakapokuwa laini, ndipo nitakapoanza kutumia mchapio. Na maziwa au maji ni muhimu sana ukaweka kidogo kidogo kwa awamu ili uje kupata ile consistency ambayo unaitaka. Usije ukaweka maji yote kwa pamoja au maziwa yote kwa pamoja, unaweza ukazidisha hata kama ukiwa na vipimo. Na sasa nitaanza kutumia mchapio. Na huu mchapio unasaidia kufanya unga wako unakuwa soft, lakini pia unakuwa hauna madonge donge. Unaweza ukatumia huyu wa mkono wala ukatumia mashine kama utakuwa nayo. Na hapa nimeongeza maji, nimetumia vyote viwili, maziwa na maji. Maziwa yangu yamekwisha na nimeongeza maji. Nitaendelea kuchanganya vizuri na kuhakikisha unga wangu umekuwa laini, lakini pia hauna madonge. Make sure unga wako hauna madonge ukitaka kupata chapati nzuri laini. Na kama mnavyoona unga wangu ni mlaini, sio mzito sana, lakini pia sio mwepesi sana. Na hapa nitaanza kuchoma. Kikaango changu kimepata moto. Ikiwa sio non-stick unaweza ukapakiza mafuta chini, lakini ni vizuri ukatumia kikaango cha non-stick ili kupata matokeo mazuri ya chapati zako. Unakaanga ikishakauka juu ndo unapaka mafuta juu, au unageuza then unakuja kupaka mafuta ukishageuza. Mimi nimeweka kwa juu na nitaendelea kuikaanga chapati yangu huku nikiikandamiza chini ili ipate ile rangi nzuri ya golden brown. Na hiyo ndio rangi ninayoipenda. Unaweza ukaendelea kupika ikiwa utataka iwe dark brown. Na chapati yangu iko tayari. Nitaiepua then tutaendelea na process hiyo hiyo. Nimeweka unga, unahakikisha imekauka juu kabla ya kugeuza au kabla ya kupaka mafuta. Sasa hivi nimegeuza, then nitakuja kupaka mafuta chini. Nimetumia tu kijiko kimoja, mafuta usiweke mengi, lakini unaweza ukatumia siagi kama utapenda. Mimi nimetumia mafuta tu ya kawaida. Unaikandamiza ili kupata ile rangi nzuri unayoitaka. Na hizi ndo rangi mimi ninazozipenda. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe upendavyo, ukitaka iwe light brown, ukitaka iwe kama hivi mimi, ukitaka iwe dark brown, ni wewe tu. Na chapati zangu ziko tayari. Na hizi chapati ni nzuri, unaweza ukazitumia kwa kitu chochote ambacho upendacho, kama asali, kama syrup, kama mimi hapa nimetumia chocolate syrup. Na inaweza ikawa hata kama chakula cha pembeni. Lakini pia ningependa kutoa asante kwa watu wote ambao mmesubscribe kwenye ukurasa huyu. Na nafurahi kuambia kuwa tumetimiza subscribers 25,000. Thank you so much, you guys are really amazing. I love you all. Thank you, thank you, thank you, thank you. Na kama ndio mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, tafadhali usikose kusubscribe na turn on your notification bell kwa recipe nzuri kila wiki. Bye bye. Bon.